Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I go by the name Thee Caretaker. So if you are new here, please subscribe, like, share and comment. Sasa wadau, najua mnashangaa hii ni ya nini. Sasa hii niliwaambia tukifika 1K subscribers, kwanza shangwe na deremo. Now we are already 1000 subscribers and tunasonga. I like the speed. So continue subscribing. Ukipata beshte yako mwambie kuna mahali tunabambika, akuje asubscribe. So that at least tuna grow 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 grow. Yeah. Now back then in high school, in primary and high school kulikuwa na stuff inaitwa corporal punishment. Now corporal punishment ilikuwa ni ile mwalimu anakuona wo, anakutandika proper. At some instances ulikuwa unapata hata mwalimu anakuona physical, anakwambia si wewe ni ndume kama mimi, basi kuja tupambane. Now nilikuwa primary, there is a day I think niliamka na mguu ya left. People say that ukiamka na mguu ya left bad things, bad luck zita happen. Now tuko class hivi masaa ya after lunch hivi. Now alikuwa na kinguo kiko hapo hivyo, kinguo kibrouse hivi cha madhi. Dem mmoja akavaa na kaa fani fani hivi, so mimi nikachukua pia nikavaa. Hey, class ikapasua ikapasua ikapasua. Sikuwa najua teacher on duty alikuwa area. Sasa teacher on duty sema, nani huyo mwenye amepiga kelele hapo? Nani huyo anapiga kelele hapo? Class prefect, hebu tupe list ya noise maker, hebu nipe list ya noise makers. Class rep alipeana list ya noise makers. Oh, ulimpea. Sasa but kulikuwa na zile mama za ai ai, because wasee walikuwa wanadharau sana huyo mwalimu. So now I think that hizo mamas the other teachers wakasikia. Alafu unajua hawa teachers wengine kuna venye wao hukuwa like wanakuanga kiu ya vita. Ni class gani imemake noise hivyo? Sijui tulikuwa class ngapi, but I think we were B, but sikumbuki tulikuwa stream B, but sikumbuki the specific class. Tukakuja walimu wote, tokeni nje nyinyi wote. Tukapelekwa pale staff room. Before any conversation goes on, before anything else, kwanza mnakaribishwa. Chwa, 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 chwa. Hapo mnaambiwa reni hapo na tumbo. You have to give us those who are making noise and why, and those who wenye wamemama wamepiga kelele wakati mwalimu ame nini ameongea. We wacha yule mwenye alikuwa amevaa akaitwa. So these guys juu walikuwa mamorio wangu, they don't want to kunitaja, wakanita huyo dem akanitaja. So dem kunitaja, walimu wako zile za ai ai ai, huyu kijana hawezi fanya hivi, kijana vile anakuwa mpole hawezi fanya hivi. But other teachers insisted, wacha kuja hapa pia yeye. Let me tell you Maina, nakwambia nilicharazwa, nikatandikwa vizuri. Tuachane na hiyo. So hapo hiyo vita ikaishia hapo and tukapata adhabu bwana, mambo ya kushautia mwalimu is a no go zone. No, nyingine nayo mi niko high school form 2 hapo hivyo. So ni ile time yenye unajua mkimaliza exam kuna ile period yenye mnakuanga ni like ni kama tu kusoma textbook, you are not reading something as in like ati kitu constructive, ni kusoma sijui kuangalia picha, vitu kama hizo. Sasa mimi kwa pale hivyo kwenye harakati za tumetoka exam room, and then kuna hizi trusses zinakuanga kwa classes hapa kwa pavement, hizi trusses zinakuwa hapo juu. So kwa hizo trusses mimi nenda nikahang moja hapo hivyo.
Wapi watu wa gym? Watu wa gym wenye wanainua vyuma, simama.
Kijana sijui alikuwa anataka kuruka na bado mwili hakuna. So nikadandia hapo hivyo, nikapita moja, mbili, tatu, karibu kwenda ya nne, come with me.
Lakini nyinyi mnaonanga nyinyi kina nani? Mnaona ni kama mnaweza beba dunia on your shoulders, si ndio? Tokeni pale nje. No, no, get out. Sitaki kusikia.
Nikashangaa sasa huyo rada yake ni gani?
Bana akaniingisha staff room.
Onyi tulia.
Kanigonga ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Onyi tulia. Onyi tulia.
ya nne, akasema "Eh, huyu akiniwekelea ingine akini hapa natoroka."
Mama. Nikusamee unarudia kila siku.
Tano. Kaniweka ya tano, kanirudisha hapa, kaniambia aje, mbona ulikuwa unafanya hivyo? Like exam ya physics mmepewa, umepata ngapi physics? Sasa mimi nikamwambia chenye nilikuwa nimepata. The guy was almost kunirudisha kwa meza. Aendelee kuniongeza viboko, but akaniambia wewe tu enda class bana. And then I was like, hadi wa leo bana mimi hujiuliza tu rahisi vile ni zile za hardwood za kitambo, mi ningeivunja kweli? Mbona anichape? Sometimes you look at things and wonder, huu mtu ni stress alikuwa nazo, alikuwa anataka kuzitoa na mimi ama what was wrong with him, eh? Hebu tuambie hapo kwa comment section ni experience gani ushaikuwa nayo ya corporal punishment. Now another one, eh? Mi nimeingia class, unaona nimeingia class, mi nikaingia. Sasa mi kuingia class sasa si ni ile mmetoka games. So prefect anataka kuandika list ya noisemakers, hivyo tu mmeingia, ndivyo sasa yeye aanze kuongea na mbogi yake. Nikaona nikaangalia hivi nikaona ameniangalia, fuck, nikajua hapo wenyewe nimechongwa. Kaandika list ya noisemakers. So mimi hata after tumeingia hivi tumesettle kidogo, ile mnaongeongea kidogo oh nini, then mna tulia. So ilikuwa ni 1 hour, mkimalizia 1 hour mwingie enter. Wa yakatuchonga. Mi after that nilikuja nikalala. So after kulala Prince akapita. Prince kupita, where is the list of noisemakers bana, ikapeana bana, mi nilikuwa kwa list. Prince na yeye alikuwa msee anakunyorosha kofi. Like kofi yake unawekwa pa! Like mpaka unasikia zzzz, hata usikii. Bana, sitaki kumtaja jina but hiyo bana, mi sisahau wingi vitu zingine. Mi ukinifanyia kitu mbaya sitawahi sahau na huwa sisahau. So guys, it was nice having you here. Subscribe, like, share and comment. Na utupe experience yako ya corporal punishment. Share na mbogi yako pia ifurahie. Shukran. Bye bye.